Yes.
Hii ni furaha kiasi gani leo mmetoa ubingwa, lakini ushindi mkubwa sana dhidi ya Tabora United?
Sisi tumefurahi kwa sababu Azizi ameongeza gap moja, yani kitu ambacho tunataka msimu huu. Majirani wasio na kitu cha kuzungumza. Yaani Mwantatu siko nafasi ya tatu, anakosa kwenda kule, anaenda kwa waliofeli na kafeli. Yaani unajua kuna kuanguka bahati mbaya na kuanguka kwa kufeli, nafasi mbili umefeli. Lakini kiatu anaenda kuchukua nani? Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga tumeingia katika orodha mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania kufika ubingwa wa mara 30. Kwa atakayefika huko labda Yanga atakuwa na 40, lakini sisi 30 tunayo na tunatamba nayo.
Msimu unaenda kutamatika, tuambie sasa mmefurahishwa kiasi gani na klabu ya Young Africa na mmejipangaje mpaka sasa hivi mnapoangalia furaha mnaiona itaendelea msimu ujao?
Msimu ujao hapa hatujafanya kitu. Ukisikiza speech ya rais wetu Engineers, msimu ujao Yanga inaenda kuwa kama Real Madrid. Kila star ambaye anajua kucheza mpira vizuri unamkuta Yanga msimu ujao. Na tunaanza upande wa pili pale, tunamtambulisha star wao ambao wanamtegemea, anakuja upande wa pili. Tunaenda katika vilabu vingine. Yoyote yule ambaye anatamani kupata makombe, anatamani kupata vibe ya mashabiki. Umeona leo Azizi kafunga goli lake, uwanja mzima umezizima kwa furaha, kwa namna ambavyo tuna support wachezaji wetu wazuri. Kwa hiyo msimu ujao, yani kama msimu huu wamemaliza watatu, waendelee kushikilia pale pale, kwa sababu msimu ujao wanaweza wakaishia wanne. Na wana timu nzuri. Mimi sikufiche, Simba ana timu nzuri. Kwa mtu kama Kibu kwa nafasi ya tatu ni mafanikio. Kwa mtu kama Fred nafasi ya tatu ni umefanikiwa ndugu yangu. Kwa mtu kama Saido, babu yetu kwa nafasi ya tatu, mpongeze, mpe na uji, mpe na mkeka, bwana babu, shukrani nafasi ya tatu, kwa sababu mimi mshabiki wa Chelsea lakini nafasi ya tatu sijaishika. Wewe Simba nafasi ya tatu unaibeza vipi? Wamefanikiwa sana sana sana, na tunaombea waendelee kuwa na nafasi ya tatu, na msimu ujao Mungu awajalie waingie nafasi ya nne.
Kwa nini nafasi ya tatu wakati wenyewe wanakuambia haijaisha mpaka iishe, licha kuwa na gap kubwa dhidi ya wapinzani wako?
Azam ana magoli mengi. Azam ana magoli mengi. Na bado mechi ya mwisho ukiangalia mpinzani anaenda kukutana naye, unaona kuna uwezekano mkubwa sana Azam akaendelea kushinda. Kwa hiyo wao kweli wanaweza wakaishia nafasi ya nne, si bado haijaisha. Sasa hivi una nafasi ya tatu. Bwana nikwambie, leo tuko hapa na nimejiandaa.
Ala.
Una mswaki?
Si tunalala hapa.
Promise, nimeona mafuta ya nazi.
Mafuta. Afu unachungulia.
Utaoga hapa hapa, utaoga hapa hapa, utapiga mswaki hapa hapa.
Huyu anachungulia haya mafuta ya nazi. Umeonaje?
Tuoneshe.
Umeona?
Kwa hiyo utaoga hapa hapa.
Na perfume.
Urudi nyumbani leo.
Narudi vipi? Harmonize ana perform saa 9 kuelekea saa 10. Akitoka hapo anaenda kuperform Mario. Tukitoka hapo saa 11 supu inaletwa uwanja wa Taifa. Tunakunywa supu mpaka saa 1. Saa 1 tunaenda Jangwani kuandaa lile parade letu la kuelekea wapi maeneo ya Mbagala. Mbagala tunarudi na ubingwa. Wewe unalala muda gani?
Nimeongea na baadhi ya wachezaji wanasema haijaisha mpaka iishe. Wanaitaka kombe la shirikisho la TFF.
Hii ni nusu. Tunaenda Zanzibar. Na tuliokuwa tunamtaka tumempata.
Kwa hiyo unaenda kukiwasha huko. Unaenda kukiwasha Zanzibar.
Sisi nataka msimu huu yani tupate kila kitu. Kombe la FA, mfungaji bora, mchezaji bora, mashabiki bora, timu bora, kila kitu katika ardhi hii tunaitaka. Kwa hiyo niwaambie tu wachezaji wetu, hii furaha ambayo wametupa ni nusu. Tunatamani tarehe 2 Mungu akitujalia pale Zanzibar, tukaheshimishe Zanzibar, tukamheshimishe rais wa Zanzibar, twende kuchukua kombe na Mungu atajalia tunaenda kuchukua kombe, alafu msimu ujao nakutana.
Shukrani sana.
Asante.